Tufike pahala tuzuie, tusisubiri likatokea. Muda umefika tuzuie vitendo hivi vya udhalilishaji na vya madawa ya kulevya.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah ameyasema hayo alipojumuika na waumini wa Masjid Tayyib uliopo Fuoni, kituo cha polisi wilaya Magharibi B Unguja, katika ibada sala ya Ijumaa. Amesema jamii tulionayo inahitaji malezi zaidi, hasa kumjua Mola wao, ambapo kwa kufanikiwa katika swala hilo kutaweza kusaidia zaidi kupunguza matendo maovu katika jamii kama vile ubakaji, matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Ni janga kubwa na halitupi heshima Zanzibar, halitupi heshima hata kidogo. Niwaombe sana, haya mambo mawili ambayo nimeyazungumza, haya majanga, watukufu wa Islamu, tushirikianeni. Serikalini huko sisi tumeshaweka utaratibu, tukishika kwenye eneo hilo hatutakuwa na dhamana, jambo la kwanza, halafu tutaendelea kufuatilia. Kwa hiyo kama una mtoto wako, una jirani yako, una rafiki yako, mwambie hii sio kazi ya kufanya. Tuko very serious na hilo jambo, na nawaambia tupeni ushirikiano, tukomeshe haya mambo.
Amesema umefika wakati wa kurudi katika mila, silka na tamaduni za Kizanzibari za kulea kwa pamoja na kukemea tabia ya wizi hasa katika sehemu za ibada, na kueleza kuwa
Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake alitafakari hili, tujitathmini namna ya kushirikiana katika hali ya maisha yetu ya kawaida. Hili tunaweza kulirekebisha wenyewe, wala halihitaji mzungu aje afanye research au tupate consultant tumlipe. Kila mmoja ni kutimiza wajibu wake.
Mheshimiwa Hemed ameitaka jamii kuendelea kuwa moja hasa panapotokea hitilafu za kibinadamu kwa kushirikiana na kuondoa tofauti hizo ili kuweza kupata jamii yenye umoja na mshikamano baina yao.
Kama kuna pahala kuna kasoro, tutakaa pamoja turekebishe kasoro zetu, siondoke, sote tuwe wamoja. Na hayo yote katika jamii, hapa ndio pahala pa kufanya. Kama tunaona kuna kasoro kwenye mtaa, pahala pa kuzungumza kasoro hizo hapa msikitini. Kwa hiyo hapa ni pahala pa kuzungumza matatizo yetu, sio pahala pa kuharibu jamii. Tunapaswa tuelewane kwenye jambo hilo.
Akitoa hotuba msikitini hapo, Ustadh Mahmud Abeid Hamid amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kuacha tabia ya kudhulumu nafsi zao kwa kisingizio cha maisha kuwa magumu na kuamini kuwa Allah mtukufu ndiye mtoaji wa riziki.
Kisingizio maisha ni magumu, kwa kisingizio fadheha na dhiki aliyokuwa nayo, haijawa sababu eti ya kupelekea kuondosha uhai wake na kuwadhulumu watu wengine.
Nikiripoti kutoka Fuoni, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.